KASACO TV, we make it happen.
Yes bana, mitaa imetulia vizuri sana, hamna kelele, hamna mbwembwe, mambo yanaenda kama ilivyo. Naitwa Raston 4G, mme wenu, ndivyo navyoitwaga. Leo nimepiga kambi huku kuja kuongea na mshikaji wangu hapa, mmoja kati ya watu ambao amekuvunja sana mbavu huko, si mwingine ni Gatuso Anyanga bana. Tutakuwa naye hapa kwa dakika kadhaa kuangalia nini ni nini. Kaka, inakuwaje?
Eh?
Mambo vipi?
Niko sawa.
Uko poa?
Nzima kabisa na nzima.
Yes bana. Umekuwa kwenye tasnia ya uigizaji upande wa vichekesho, unajionaje kwanza kwenye fani yako?
Kwenye fani yangu ni furaha tu kwa kila ambacho nakifanya na vile gisi watu wanakipokea na kukichukulia na uzito zaidi, kwa kuwa nachokifanya wanafurahiwa nacho.
Ya, unapokuwa unafanya kazi ya uigizaji lakini pia we ni mchezaji wa mpira, ni wapi ambapo panachukua muda wako mwingi sana kati ya kwenye mpira au kwenye igizo?
Kwenye igizo ndo kunanichukua muda sana, kwa sababu ndo nafanya vitu ambavyo viko sana, yaani ndo nafanya vitu vingi sana kwenye igizo, kwa ndo kunanichukua muda sana.
Yes. Umechagua fani ya uigizaji wa vichekesho ambao mnatumia makeup kupaka huku unajibadilisha mzee. Hizi idea nani alikupa?
Hizi idea walinipatiaga na braza yangu Elmika ndo anipatiaga nazo. Ya, juu hapo nyuma nilikuwa nafanya tu kwa sura yangu hii hapa. Nilikuwa nafanya kazi bila kutumia makeup yoyote, lakini baada ya masiku huko mbele akasema hapana, wewe unachekesha vizuri, inabidi uweke muonekano kama baba hivi, yani wewe unacheza kama baba kwenye kundi yetu. Ya, ndo ikafuata nikaanza cheza vile na ikapendeza mashabiki sana, wakapenda sana. Na ndio maana niliendelea, lakini wangekataaga ningeacha.
Ya, kuna wengine ambao wanatumia huo uhalisia wa kujipaka. Unafanya vipi kuonekana tofauti na wao kwenye ubora?
Ya, kwenye ubora kwanza mimi nishagavaa muonekano wa kizee. Yaani nikiingia kwenye muonekano wa kizee na uvaa kabisa, yaani ukiona ule nasema ule ni mzee. Kwa nakuaga natumia ile suti yangu ile na suruali, kama sitotumia suruali nitatumia kipensi ambacho nimekikata siku hizi hapa. Hamili modi inaitwa Lila Pilote. Unaona? Kwa hiyo nikivaa uhalisia wa uzee kabisa, hata nikikutana na baba yangu anaweza kauliza, huyu kweli tata au vile? Yaani anaweza kuuliza kama mimi ni baba yake, kwa kuwa niko navaa uhalisia, kutembea kama mzee, yaani vitendo ambavyo niko navifanya kama mzee tu.
Yes, wewe ni miongoni mwa mastaa wetu hapa ambao wana followers wengi kwenye mtandao wa TikTok. Siri kubwa ya kupata followers yao ni nini?
Siri kubwa kupata followers nyingi ni kuandaa kila ambacho unakifanya wewe kiwe kwa muda. So hapa tuna matatizo ya kuposti sana. Unakuta mtu mmoja kwa siku anaposti video 4, 5, 6. Kama kina Nyago kipindi alivyoenda Burundi hapa siku hizi, wamejaza TikTok na video za Burundi. TikTok ni mtandao ambao unapenda uandae project. Hivi gisi mimi ni mchekeshaji. Yaani fans wako akiona Gatuso Anyanga deja publie in video, aseme hii ni tukio kweli. Ina maana unaandaa project kwa siku, angalia, yani posti hata video moja, kupita siku mbili posti nyingine moja. Ina maana shabiki akirudi kwenye account yako aje kusema kwenye account ya Gatuso Anyanga kuna kuaga tukio nzuri nzuri. Na anaweza nikasema hiyo ni chanzo ya mimi kupata followers nyingi kwa sababu nimeandaa project kwenye account yangu ya TikTok. Sikuwagi na posti sana. Yeah.
Yes. Mpaka tunaelekea kwenye kuhitimisha mwaka, project zako wewe kama Gatuso ni zipi upande wa sanaa ya maigizo?
Ya, mimi nilifanya project nyingi sana na hadi hivi niko nafanya project nyingi sana. Na hitimisho ya kumaliza mwaka itaonekana kwa kuwa tumeshafanya vingi sana. Na inabidi vigisi tunaenda mwisho wa mwaka na tufanye vile vya kumaliza navyo mwaka. Kwa niko na project 4 ambazo nitafunga nazo mwaka hapa hivi. Yeah.
Tuzo za Baraza la Sanaa mwaka uliopita ni miongoni mwa watu ambao walijinyakulia tuzo pale, lakini kuna watu walisema kwamba walikuachia tu, walikuwa hawajichukulii serious kivile. Wewe unawazungumziaje watu ambao waliponda tuzo yako kwanza?
No, hakuna mtu mwenye aliachililia tuzo yangu. Ina maana hadi asema aliniachililia mimi, alikuwa anasumbuka na yeye ni gisi gani ataipata ile tuzo. Yeah.
Lakini kwa kuwa kupata nafasi ya kuipata hiyo tunzo, ndio maana ametumia kauli ya kusema eti ameniachililia mimi. Hakuna mtu anaweza akaniachilia tunzo. Kila mwenye atatiliwa kule tupambanie tunzo, tuko tunapambania kweli. Na kwa sasa hivi kusema eti kuninyang'anya tunzo mimi Gatuso Anyanga hapa kiupande wa uchekeshaji hapa kwetu kambini Nyarugusu. Ni vigumu sana bro. Ni vigumu. Hizi tuzo zinapita hapa za mwaka 2023. Sikuzitilia bidii sana, lakini baada ya kuja kuona akaniibia siri eti sijui mwenzako ana bidii sana. Yaani hadi akajisahau akatuma tuma ile linki mnisaidie kupiga kura, hadi akajikuta ananitumia tena na mimi. Ndio nikasema acha tu nitangaze kidogo niangalie je nitapita. Nikatangaza kidogo TikTok pale, ndugu zangu, mwigizaji wenu Pendo hapa yuko kwenye mashindano, kwa mfanye kuingia kwenye link hiyo ambayo naonyesha hapo, itapeleka, yani utaingilia Chrome huko utakutanana nayo huko, orodha ya majina utakutana nayo. Gatuso Anyanga yupo kule. Nilikuja kujikuta tena napita na yani na kura nyingi sana. Kwa hiyo anayezungumza hivyo aendelee kuzungumza na hafanyi kila ambacho atanizuia hapa kuia mwaka 2024.
Ya, mwezi wa 12 kuna tuzo za Kasako Awards. Tukutarajie tena utachukua tuzo au ndo utapigwa chini sasa hivi?
So mwezi wa 12. Kwa hiki ambacho nakifanya bro, niko nafanya nikiangalia nyuma hivi niko nasema mbona na miaka mingi sana tunzo za hapa nyumbani nitazikusanya. Ina maana mimi niko nafanya kitu ambacho nikiangalia nyuma sioni mtu ambaye ananisogelea. Watu wote nimewaacha mbali sana. Kwa mwaka tarehe nani mwezi 10 si nani Eskize hii yingi la maosa.
12.
Mwezi wa 12 award ya Kasako TV hipo na nitawafurahisha wana Kasako TV. Furaha yao ni nini? Ni mimi nichukue. Nitachukua.
Kwa hiyo kama wewe ni wa kwanza, wewe best comedian, wa pili unahisi ni nani?
Kama mimi ni wa kwanza. Wa pili na shimo lonjwa, mtu ashimo fikiria. Mtu ashaanza fikiria wa pili anaweza kuwa nani? Kaluta.
Kwa hiyo baada ya wewe tuna Kaluta hapa.
Tuna Kaluta hapo nyuma.
Yeah, tumekuwa na wimbi la vijana hapa wanakufa kwenye mazingira yasiyoeleweka Marekani na hapa nyumbani. Hili wewe linakufundisha nini?
Brother, hilo swala la vijana kufa kwanza linanistua sana. Na sema hii kabila yetu ya sisi Wabembe sisi tuna vitu vya yani vimajionyesho onyesho sana hivi. Unaona? Kuna kipindi ule Montara alikufa, alijigonga kwenye mti kule. Ndio ikatokea wakina Pepsi na wanafanya ajali. Nikaona hapana, hii kitu ni sugu pande zote. Marekani sugu, hapa kwetu nyumbani sugu. Nikasema acha nitengeneze movie ambayo itaitwa RIP kwa kutangaza haya matendo ambayo yanapitikana hapa kwetu. Huenda labda yule ambaye anafanya vile kupitia movie yangu anaweza akaelewa tumeshajulikana, tuache hiyo mambo. Nilijaribu tu kuposti cover ya hiyo movie eti mimi nimefariki mimi. Bro. Nilikutana na vitu vingi sana. Sijui nimejitabiria kufa, nijiandae sasa kufa. Yaani hadi nikajikusa eti twawa Kiswahili nyama ya tembo kweli. Mlime una mfupa Mwelewi hivyo hivyo. Yaani kajikuta zile nguvu za yani kupata ile bidii ya kusema eti nifanye kile kitu ikaanza nitoka kwa sababu ya kuona kila mtu ambaye alikuwa ananipigia mimi simu nilikuwa namuelewesha, lakini kitu ambacho utakuta nakizungumza pembeni ni vitu vile ambavyo viko na tofauti na vile venye tuliongea. Sasa nikakuja kuona hapana, hili ni swala ambalo linatumiza sisi vijana, na vijana tuisha fariki wengi kuanzia hapa kwetu Marekani. Na tukiangalia tabia hizi hapo nyuma sana Marekani zilikuwa hazipo. Unaona? Za watu kufariki ovyo ovyo kama gisi waishaanza fariki sasa hivi. Ni nini? Tuko nakiangalia hapana, kwa sasa hivi Marekani kuisha jaa wabembe wengi sana. Na watu ambao wanafariki sana kule ni wenyewe wabembe tu. Unaona?
Tena vijana alafu wanaume.
Yaani vijana tena wanaume. Humu mwetu namo vijana tena wanaume. Unasikia brother? Hiyo ni masuala ya kukaa chini kufikiria ni kitu gani ambacho watu wanaweza kafanya. Lakini tutafanya nini? Hatuna nguvu za kusema eti utampinga mzee wako kitu ambacho anakifanya. Hapana, huwezi ukapinga. Lakini utampinga kutokana na matendo ambayo unaifanya. Ukifanya kitu ambacho akikiona anasema mtoto anamaanisha hiki ni kwa sababu yangu, ni lazima tu atapunguza. Unaona?
Vinaumiza sana kwa sasa hivi, vijana wanakufa sana brother. Na hatujui kama ni kwa sababu mwaka ndo unaenda isha au vipi, hatujui. Kwa sababu hapa hivi tuko hapa hivi ku TV hapa hivi. Mnaweza shangaa mimi kwenda hapo kusikia eti nifariki. Inawezekana sana kwa sasa hivi, kwa hali ya sasa hivi gisi ishakuwa. Kwa tutafute makanisa iko wapi? So kila kijana ambaye ndo aweze akaingia kanisani, hapana. Kama mimi hapa hivi nishaanza ingia kwa maombi. Nishaanza ingia kwa maombi na nilikuwa sema kabisa mimi siwezi ingia kwa maombi sijui nini na matatu na madredi sijui kanisani sitoingia, nishaanza ingia.
Walikuambiaje kuhusu tattoo ilivyokuwa kwenye maombi?
Brother, nilifika kwa maombi wakaniambia wenyewe hawakatazi kitu chochote kile ambacho kiko kwenye mwili wa mtu kwa kuwa ni chaguo lako ambao ulilipenda wewe. Unaona? Ila kumtumikia Mungu, angalia uko na nini. Unasikia? Kumtumikia Mungu, angalia niko na dread, angalia niko na tattoo, angalia mtumiko. Fika kwanza ujumuike pamoja na neno la Mungu. Kwenye idadi ya watu ambao walisikiliza hilo neno na huu wemo, ili mradi Mungu afanyeje, akutupie malaika mlinzi wa mwaka wa kumalizia mwaka. Mimi hivi niko niingia kwa kanisa.
Sawa. Katika hili linaloendelea la watu kufa, unatamani nani asife mwaka huu ili kazi zako ziende vizuri?
Mimi natamani mashabiki zangu tu wasife ili kazi zangu ziendelee. Wakifa brother nitalia sana.
Sawa, kuna video zilitrend kwamba mke Marekani ameolewa. Wewe ulilipokeaje hilo swala?
Mimi hilo swala silijui brother.
Zilienda huko kwamba mke nini hivyo.
Hilo swala kusema kweli, silijui. Silijui kabisa.
Kwa hiyo mama watoto yupo salama.
Yupo salama.
Mara mwisho kuwasiliana mliongea kuhusu nini?
Mara mwisho kuwasiliana tuliongea kuhusu mpango ambao tuko nao kwa sasa hivi. Tuko na mpango wetu sasa hivi hapa ambao unatakiwa ufanyike. Ndio swala ambalo tuliliongelea, ndio mwisho kuongea.
Kuna kauli zinasema kwamba watu wa comedy Nyarugusu wampendani. Ni kweli?
Ya, ni kweli. Ni kweli brother.
Chuki inatokana na nini hapa kati?
Chuki inatokana na kila mtu anataka yeye awe namba moja. Na namba moja ni aje? Kila mtu yuko anafanya yani akipiga ka klipu kamoja kakionekana hivyo kanapata K4. Na mimi nishakuwa star. Hapana. Unaona? Ila makomedian wa hapa kwetu tuna tabia sana kujilinganisha sana na ule mtu ambaye unamjua huyo ananizidi. Unaona? Lakini niko nashukuru wanamuziki hapa kwetu kabisa wako kitu kimoja sana kuzidi sanaa zote hapa. Wanamuziki wako kitu kimoja hapa, ba mipira mipira hapa wako kitu kimoja sana. Unaona? Lakini sisi waigizaji sisi hatuko kitu kimoja.
Kama wewe sasa haupo, umesema wewe ndo namba 1 na Kaluta namba 2. Kama hampo, nani anakuja kuziba pengo la Gatuso Anyanga na Kaluta?
Mimi kwa sasa hivi nina msanii wa kusema eti hata nikikosekana hapa kabisa anaweza kaziba pengo lake
Lake.
langu mi, yani anaweza Swahili anaweza kaziba pengo langu mimi.
Pengo lake.
Yupo, nishamwandaa huyo msanii yupo. Yupo kabisa, ana uwezo, iko na kile ambacho anaona ana mapungufu nacho kile, na mimi ndo kitu ambacho niko na deal nacho.
Sawa, nimalize na hili hapa. Ni tukio gani liliwahi kutokea maishani ukaamini uchawi upo?
Bro, kuna kipindi nilienda kupiga show New Center pale. Yaani tuliandaa kila kitu vizuri. Ilivyofika muda wa show sasa, show ianze, nikajisikia mimi sio mimi. Ina maana kila ambacho nilitegemea naweza nikakifanya kwenye hiyo show sikukifanya. Na mwili pale pale ukachenchi, mawazo kichwani yakatoka, idea nilizokuja nazileta nyumbani zikatoka. Ina maana mimi nilikuwa pale kama modo fulani hivi wa msanii mwingine. Niseme neno kwa ajili ya mashabiki wafurahi na kila ambacho nitakifanya, haikuwezekana. Kila ambacho nilikuwa nakifanya, yani nilikuwa najikuta kama yani sio mimi kifupi. Nikasema kweli uchawi upo. Na hiyo sababu imetokea huku huku nyumbani huku. Nimeambiwa kwa sababu ya hivyo unajitia bize sana, tutaona kama utafanya hicho ambacho ulikuwa unatakiwa ukifanya.
Basi pole sana kaka.
Nisha poa brother.
Ya, Neno la mwisho kwa mashabiki zako na wapenzi wa Kasaco TV, unawaambia nini mchana huu?
Ya, nianze na wapenzi wa Kasaco TV. Naweza nikashukuru kwa bidii ambao wanaifanya kwa kufuatilia Kasaco TV, na wale ambao wana hiyo mioyo, kama ni 100 tujitahidi sana tupate ingine 200, mradi wawe 300, kwa sababu kadiri gisi mtu anavyogizi kuja Allah, kadiri gisi mtu anavyozidi kuja, na ndo mafanikio ya watu wengi hupitia kwenye kundi. Kwa Kasaco TV ni TV yetu pendwa sana hapa kwetu kambini Nyarugusu, ni TV yenye mipango mikubwa sana kwa niaba ya sanaa hapa kwetu. Kwa support yenu nyie ndio inafanya Kasaco TV ifanye hivyo. Kwa hiyo mkiacha Kasaco TV na yenyewe itatuacha na sisi pia. Na naweza nikasema cha muhimu ni kusubscribe channel ya nani, kusubscribe channel ya Kasaco TV ili mradi huo wa kwanza kupata habari za Kasaco TV. Ukichelewa kusubscribe channel ya Kasaco TV utakuja kuta habari zote za siku hiyo zishapita kabisa. Utakuja kuona ni mabaki. Kwa tufanye hivyo. Na Gatuso Anyanga na channel yangu mpya ya Gatuso Anyanga mwenyewe. Kwa sasa hivi zile kazi za makundi kundi, za vijina vya makundi kundi kwenye machannel nimeachana nazo. Naanza za kwangu mwenyewe. Kwa hiyo mjiandae siku hizi 2-3 tu hapa nitaachia episode ya kwanza movie yangu mpya ambayo inaitwa Msongani. Pia msisahau kusubscribe juu ni account mpya. Na kucomment pale na kushare.
Sawa kaka, asante sana kwa muda wako.
Asante brother, pia na nyie kwa muda wenu.
Kasaco TV, we make it happen.